Jumuike nami kwenye taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, tuandamane hadi tamati. Zaidi ya Wakenya 87,000 kunradhi mtazamaji, zaidi ya Wakenya 87,000 wamesafiri kwenda mataifa ya ughaibuni katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Kwa mujibu wa Wizara ya Leba, Wakenya wengine 93 wamefariki wakiwa katika mataifa ya Ghuba tangu mwaka 2019. Licha ya habari hizo za kutisha, Wakenya wengi wangali wanasafiri kwenye mataifa ya ughaibuni kusaka ajira. Lakini ni kwa nini Wakenya wengi wanazidi kusafiri kwenda mataifa ya Ghuba?
Judy Wairimu Kuria kutoka Gatundu, kaunti ya Kiambu, amekuwa akifanya kazi katika mataifa ya Ghuba kwa miaka 4 sasa. Kati ya mwaka 2015 hadi 2018 alikuwa nchini Lebanon alikofanya kazi ya nyumba kwa mshahara wa shilingi 28,000 kwa mwezi. Baadaye alihamia nchini Bahrain anakofanya kazi ya nyumba kwa mshahara wa shilingi 32,000 kwa mwezi. Na licha ya taarifa za kutisha kuhusu dhuluma na mauaji katika mataifa ya Ghuba, hajutii lolote.
Hakuna pahali hakuna challenge, but tunaangalia pesa. Hata ukikaa Kenya kuna challenge, hata ukikaa huku kuna challenge, but huku kuna pesa. Ukikaa Kenya hakuna pesa na challenge.
Anaongeza kwamba ukosefu wa ajira nchini Kenya ndiyo sababu kuu ya kuwasukuma vijana wengi kuhamia mataifa ya Ghuba.
Saa hizi Gulf una earn more than 30K na hakuna rent. Unaona hiyo ni poa. Sasa hata ukisave 20K, 10K upee wazazi wako watumie, it is better than Kenya.
Kwa sasa amemudu kununua kipande cha ardhi mbali na kumlipia dadake karo ya shule na kuwashughulikia wanao wawili. Aidha, anapanga kujenga nyumba kwenye shamba alilonunua. Lucy Wanjiku Nguru anafanya kazi kwenye mkahawa jijini Doha, Qatar. Kandarasi yake ya miaka 2 inakamilika katika muda wa miezi 6 ijayo. Anaonya kwamba maisha ya Ghuba si rahisi, kwani mbali na masharti magumu, wafanyikazi hufanya kazi kwa kati ya saa 8 hadi saa 12. Muda wake kurejea nyumbani unapokaribia, anasema lengo lake kuu ni kujenga nyumba kwenye kipande cha ardhi alichokinunua kwa gharama ya shilingi 700,000.
I'm planning kukuja vacation, then I come back to Gulf and continue for another 2 years contract. Alafu nikisucceed na hizo 2 years contract, naweza rudi Kenya ni settle. Naweza weka business. Yeah. Mungu akinisaidia nipate bwana, tuna settle na tunaanza life.
Hivi majuzi, waziri wa leba Simon Chelugui aliiarifu kamati ya leba katika bunge la taifa kwamba miongoni mwa Wakenya 87,000 waliosafiri kwenda mataifa ya Ghuba tangu mwaka 2019, 93 waliaga dunia. Shadrack Miti, KTN News.